Chama cha ODM Edwin Sifuna, wakazi wa kaunti ya Turkana wamejitokeza na kutoa hisia mseto kuhusiana na hatua hiyo. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Kitio Mika akiwa mjini Lodwar, ambapo wakazi wameelezea maoni tofauti kuhusu uamuzi wa kamati kuu ya ODM.
Nam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana. Tunaweza kuzungumza na wakazi kuhusiana na kubanduliwa kwake aliyekuwa katibu katika chama cha ODM Edwin Sifuna ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi. Je, wakazi wa kaunti ya Turkana wanasema nini kuhusiana na kubanduliwa kwa Edwin Sifuna? Moja kwa moja tunaanza na wewe, majina yako na wewe, kubanduliwa kwake Edwin Sifuna, unaona chama cha ODM sasa makali yake yataisha ama ndio makali yatanoga zaidi?
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Pascal Adipo. Naona chama ya ODM inaenda kuisha kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Ule mtu alikuwa amepea hiyo chama strong, kuwa strong ni Sifuna. Sasa ukitoka Sifuna na sisi vijana tunafuata Sifuna. Unataka sisi vijana tuende wapi?
Lakini wanasema kwamba Sifuna amekuwa akienenda kinyume na yale matakwa ya chama cha ODM.
Hapana, Sifuna mchapakazi, hakuna makosa amefanya. Kitu ambaye anatoa kwa chama ambaye ni ukweli kabisa. Hakuna kitu amefanya makosa.
Unaona chama cha ODM ikielekea wapi sasa?
Hiyo imefilisika hiyo.
So ushauri wako pengine ungependa kueleza nini Sifuna?
Sifuna atafute chama ambaye ni inachapa kazi na chama ambaye iko strong na ng'ang'ana na hiyo chama. Na maisha isonge mbele.
Ninyi kama vijana mwelekeo wenu ni upi?
Tunafuata Sifuna. Tunafuata ambaye vijana ambaye wamesimama wote wale leaders. Hao ndio tunawafuata saa hizi.
Naam, asante sana. Sogea hapa hivi mzee. Wewe majina yako na wewe binafsi, je, chama cha ODM umeona makali yake yataisha ama yanazidi kunoga baada ya kubanduliwa kwa Edwin Sifuna?
Mimi kwa jina naitwa Thomas Sinyen. Mimi mtala ni moja ya delegate ya ODM kutoka Loima. Mimi kwa vile nani ametolewa, Sifuna ametolewa, mimi naona kinara ya chama yetu ya ODM amefanya makosa.
Oburu Odinga.
Oburu Odinga amefanya makosa. Kwa sababu ya nini? Sifuna alikuwa wakati hata haki Raila alikuwa baada yako. Sifuna alikuwa anaongea tu bila ilikuwa anaongea, lakini hakuna siku unaona nini Raila anajibu yeye mbaya ama anasema ameongea mbaya. Kwa hivyo tunataka tumwambie chamani yetu ya ODM Bwana Oburu, kama kuna mambo iko ya angeita mkutano, aite mkutano, aite akina Babu Owino, akina huyo Raila, anani, akina huyo Orengo, akina huyo Sifuna, alapo waongee wakuwe kitu moja. Kama wanakataa ndio sasa atolewe. Like, kwa sababu sisi tulikuwa najua kuna mkutano ya delegate ile ilikuwa natakana watu wa ODM waongee.
Lakini tumeona jana wanasema kwamba Sifuna amekuwa akienenda kinyume na yale matakwa ya chama cha ODM.
Hakuna mambo, yeye alikuwa anaongea tu bila alikuwa anaongea, bila alikuwa anaongea, bila Raila alikuwa anaongea tu. Hey.
Na asante sana. Pengine usongea hapa hivi, majina yako na wewe binafsi unaona kubanduliwa kwa aliyekuwa kinara ama aliyekuwa katibu Edwin Sifuna wa chama cha ODM. Je, chama cha ODM kitaisha? Takushikia.
Chama cha ODM haiwezi isha sababu chama hii imeanza kitambo na hatuwezi enda sote mali moja. Wengine wanaenda huko akipima hali ya anga, wengine wanakaa huko akijua mambo inaendelea namna gani. Sasa ODM iko.
Je, unaona kubanduliwa kwake, amesema kwamba Edwin Sifuna anasema kwamba yeye amekuwa nguzo muhimu na kubanduliwa kwake pengine ni masuala tu ya kisiasa.
Unajua hata mtoto ikiwa uko jeuri sana kwa bomu na dharau baba, lazima uwekwe kiboko. Sasa ni kiboko, amepewa discipline kidogo, lakini yeye ako tu.
Na asante sana. Songea hapa hivi tuzungumze na wewe alafu kisha nimalize na mzee. Maoni yako ni gani kuhusiana na swala hili? Anza kwa majina yako. Kubanduliwa kwake Edwin Sifuna, je, unaona chama cha ODM kimesambaratika kwa sasa?
Kwa majina ni Peter Mkono Ekutan, ni mkaaji wa hapa Turkana County. Maoni yangu ni kwamba vile Sifuna jana vile niliona kwamba ati ametolewa, mimi naona kwamba ODM hii yenye ambayo mnaona ODM hii imeisha.
Lakini Oburu amesema kwamba chama cha ODM sasa ndio kinanoa makali zaidi kwa sababu Edwin Sifuna alikuwa anaenda kinyume na matakwa ya chama cha ODM.
Inanoa makali gani? Na yeye Oburu.
Yes.
Na yeye Oburu. Ingekuwa inanoa makali ikiwa na Edwin Sifuna, Orengo, Babu Owino, Amisi, wao kina Osotsi, ni kama unataka kulazimisha Wakenya waingie kwa serikali kwa lazima, mnataka kuingia huko, na mimi naona mahali tunafika itakuwa ngumu. Sisi kama mimi nitafuata mahali Sifuna ataenda.
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Bila shaka ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Turkana kuhusiana na kubanduliwa kwake aliyekuwa katibu katika chama cha ODM Edwin Sifuna. Kutoka kaunti ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47.
Ndiyo maoni ya wakazi wa eneo hilo la Lodwar, kaunti ya Turkana. Hebu